Has_Billion ni Msukuma kinyozi wa Harmonize. Nadhani imeshaona exclusive interview ya kwanza ambayo imepanda hewani ikizungumzia namna ambavyo amekutana na Hamo, amefanya kazi na Hamo mpaka kwenye Afro East Carnival ambayo imefanyika 2022 Tabata Shule. Utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umeona Msukuma, my brother. Tuko naye pia on this one. Hamo umepiga naye kazi, amekulipa vizuri, hatujajua amekulipa shilingi ngapi kwa sababu umetuficha ficha sana. By the way, utu wake na kazi zake unazilinganisha vipi?
Jamaa kikweli ninachopenda kwa Harmonize ni kuwa tu kama yani tuachana kwamba kufanya naye kazi au kama mtu mwingine au kama shabiki. Yani ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kazi sana. Jamaa kwenye kazi hana utani, anafanya sana kazi. Kwa hiyo kazi zake yani ana kazi nzuri nyingi tu ambazo nikasema zinaweza zitakuja, lakini jamaa kwenye kufara kazi yuko serious, yani hanaga utani kwenye swala la kazi. Kabisa.
Kuna baadhi ya watu ambao of course wanaamini ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao sometimes wanapiga kazi, we see anahangaika nyimbo kila siku na vitu vingine, lakini pia ni kama anapenda kitonga hivi kwa sababu ya anaangalia upande fulani amefanya nini then anafanya. We don't wanna judge kwa upande huo. Wewe umekaa naye, umepiga naye kazi, umezurura naye, umekaa naye for the long time, lakini pia unatambua uhalisia. Hebu tuje kwenye kazi kwa upande wako, kweli yale maneno ya anapenda kitonga yapo?
Hapana. Yani Harmonize hapendi kitonga. Mimi nikisema nitakuwa naogopa kwa jinsi nilivyomfahamu mimi. Ndio maana nikajizungumzia mimi tu kwenyewe waga nikienda nalipwa. Of course naona kuna watu wanaenda pale, kuna watu wa shooting wa nini vitu kingi. Wanalipwa. Kwa hiyo yani ni mtu nimekaa naye siku ile nadhani ile Afro East Carnival. Yani pale kwenye Konde Gang pale. Kama dakika, yani ndani ya dakika kama 7 ashasambazia watu zaidi ya milioni 6 inafika yani. Yani wale watu wa kazi na nini, kamtumia msanii huyu na nini, yani chap chap ile fast yani. Kwa hiyo jamaa analipa hela, wala sio kwamba atoe na kitonga.
Nilikuona na picha fulani hivi, nahisi ilikuwa ni kwenye Alpha ile, kuna picha fulani ya Afro East alafu uko pale.
Yeah, ni picha yangu mimi. Na ni siku ambayo niliendaga pia kumnyoa.
Yeah, okay. Mbona kama vile maruti yako yaishagi?
Sasa
Ameshakufanya official ni Msukuma.
yeah, of course, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuwa smart. Kwa hiyo unaweza kukaa siku 4 bana, njoo nirekebishe fresh. Natimba mimi pale.
Nafanya.
Inafanya kwangu.
Kwa sasa hivi najua tunafahamu mengi ambayo anafanya kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao hawanaga vifua, wanaonesha mitandaoni. Lakini leo niko huku, kesho niko huku, kesho nafanya hivi, kesho kutwa nitafanya hivi. Najua huenda ameshakupa siri mpaka za miaka 10 ijayo.
Nikizungumzia swala la kazi zake, da, jamaa ana hit kali sana mzee wangu. Yani sijui, yani kiukweli ana ngoma nyingi sana.
Kuna wasanii nikikaa nao mara nyingi ananiambia HB, hebu check mkwaju, unaonaje utuachie lini? Jamaa haja kudokezea
Jamaa mimi nakuwa naye anapiga ngoma ambazo ziko ambazo hazijaziachia, ni ngoma kali, ngoma kibao tu yani kwa.
ambazo hatujasikia kabisa.
Yani naamini kwa mashabiki zake na mashabiki wote wategemee nadhani kazi nzuri kutoka kwake. Kwa yani jamaa bado sana yuko moto yani.
Okay, kwa watu ambao labda wanaweza kawa hawafahamu ama hawatambui kabisa, tuna miaka kadhaa ambayo inakuja. Harmonize ana miaka 5 kwenye game, kuelekea miaka 6, naweza nikasema miaka 6 kwenye game, na ana ukubwa ule ambao tunauona mpaka kwenye top 5 anaingizwa, top 3 anaingizwa katika wasanii ambao wanafanya vizuri. Au kiachana na hilo, miaka kadhaa ambayo inakuja mbeleni, labda 3, 4 ama 5, muziki wake unauonaje na unaweza ukamweka kwenye nafasi ipi pia
Kiukweli mziki wake miaka 5 ijayo kwa jinsi anavyofanya kazi yule jamaa, sijui Tanzania, sijui, lakini yani Tanzania yani ni msanii mmoja mkubwa sana mimi namuona, kwa sababu yani hapa tu penyewe hapa nikikwambia yani kwa nyimbo nilizosikiliza mimi ambazo hajazirelease kwa mashabiki, yani zaidi hata naweza kufika hata album hata 4 ambazo
ambazo bado watu hawajaziona?
hawajaziona.
Yaani kila siku jamaa, yani kila siku anafanya kazi. Kila siku anafanya kazi. Kwa hiyo yani wategemea vitu vikubwa sana kutoka kwake. Kwa jinsi ninavyokaa naye nimeona pale jamaa yuko on fire.
Kuna watu ambao huwaga hawaamini baadhi ya maneno ambayo tunayasikia na kuyaona mitandaoni. Wakati ameelekea nchini Marekani alituambia kwamba anaandaa mziki maalum tu kwa ajili ya kule, na then akaja TZ tukaona kama vile amekaa kimya, kumbe hizo ngoma bado zipo,
Ana ngoma mzee, mimi nadhani siku ametoka Marekani alinipigia simu, nikaa nimeenda pale kwake. Ametoka Marekani tu penyewe hapo alikuwa tunazungumzia nadhani album ya nini, album hii ni Afro East, ni album high school, anazungumzia ni high school. Yaani ndio kwa kipindi kile release album ya high school. Yeye anasemaje, mzee wangu, nyinyi bado huko mnasikiza high school? Kuna album nyingine ambayo ameshatengeneza tayari.
ambao tayari ngoma zake zishakamilika,
Ishakamilika kabisa yani. Yaani anazungumza na high school. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana magoma hit after hit yani.
anahangaika usiku na mchana.
Anahangaika, jamaa anafanya kazi. Yule jamaa halali anafanya kazi sana.
Ni unahisi siri kubwa sana ya mafanikio kwa Hamo? By the way, sio unahisi sababu unamfahamu. Siri kubwa ni kwenye kazi au bahati?
Hapana, mimi naweza kusema unajua mtu anayefanya kazi hamna cha bahati, kwa sababu Hamo ametoka kwenye robo moja ambayo ni kubwa sana, na kutoka kwenye robo kubwa afu ukajisimamia mwenyewe mzee, na ukafanya mpaka watu wakakuelewa, na unaweza kufanya tamasha lako, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo ninaamini kwenye kazi, ukifanya kazi kwa bidii unaweza ukafika mbali, na ukaamini katika unachokiamini kwamba mimi naamini hapa ndo mahala pangu na ndo mahala sahihi. Kwa hiyo siri kubwa ni kufanya kazi tu kwa bidii basi, hakuna kitu kingine, hakuna cha bahati, kufanya kazi kwa bidii. Kuna watu walishapata bahati lakini hawakujituma kufanya kazi kwa bidii, bahati zimepotea.
Afu wakapotea pia. Wakapotea pia.
Na wakapotea pia, hapo wengi tu. Unaona?
Bwana Msukuma, miongoni mwa vitu ambavyo natamani kufahamu kwa upande wako, unafanya kazi ya kunyoa na tunafahamu pia kazi zako, ndio maana pia Hamo ameziona. This time ningetamani kutambua kwenye nafasi yako ya baadaye, unafanya chochote ndugu yangu kumng'ang'ania, kwa sababu najua akizidi kuwa mkubwa utazidi kuwa mkubwa iwapo kama utazidi kufanya naye kazi. Sasa hivi kuna changamoto pia za vinyozi wengine wanakuja moto kishenzi.
Mimi naamini katika ni kurespect kazi unajua unavyo mteja unavyofanya naye kazi, fanya naye kazi kama mteja na umchukulie, yani umpatie huduma inayohitajika. So far na yeye mimi nampatia huduma inayohitajika, na ndio maana muda wote ananicheki bana inakuaje. Kwa nahisi kama ningefanya vibaya first day tusingekuwa tunaendelea, hata tusingekuwa tunazungumza hapa. Yeah.
Singekuwa na kushtua.
Yes. Kwa
Okay, sawa. So maana yake umejikita kwenye kupiga kazi vizuri na mambo mengine.
yani cha msingi tu mimi kwa kuwashauri wa vijana wenzangu au wanaokuja kwenye game au wengine wanao nafasi kupambania nafasi yako. I mean ni kufanya kazi vizuri tu. Kwa ukifanya kazi yako vizuri bro, ukapost kazi yako nzuri, huna haja ya kupiga makelele si nini nini, hapana. Yaani ni kufanya kazi yako. Mimi nafanyaga shughuli zangu tu na post napita hivi. Yeah, kwa situmii hata kwamba oh sijui nini kama kaenda kama ni kazi tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.